Hi, hi. My good friends, my good friends, my good people. Stano, I'm coming up with analysis ya Stano. Naona watu wengi sana wanataka nifanye analysis. I'm coming up with that analysis. Kwa sababu kuna vitu zingine sielewi elewi. Like sasa hata the three lions, wakina Riaga naona wameongelelea kuhusu hiyo maneno. I'm coming up with that analysis. Mimi kitu nataka kubwa sana, nataka huyu jamaa anaitwa Chorea akufe. The moment huyu jamaa atakufa, tutabaki na amani, hata mali tuko tutakuwa na amani. Lakini the moment atakuwa ameachwa, my friend, haitakuwa rahisi kwa team Sina Dave, hata kwa sisi wenyewe. Manake the moment Dave amekidnapiwa, sisi sote tunalianga. We always cry when Dave was kidnapped. Hali ile wakati tumesikia amekidnapiwa, tulikuwa tunalia sana. So I'll come up with the analysis of Stano later after this. Okay. Aliye mwenye aliye anaonea Chorea huruma ni muuaji. Mahali huyu jamaa amefika, naona kuna ujasiri ingine, ako comfortable, is very active. Yani anasema Kenya ni yake. Oh, Kenya ni ya serikali bwana. The moment unasema upelekwe cell, you know what is going to happen. That's why unaona uko fiti. Now when you are the causes, you are the cause. Nilikuwa najisikia jana, nilisikia jana wasema unazika wenzao ambao walipigwa risasi. Nyinyi ndio mmesababisha hayo yote. Nyinyi. Wewe, nyinyi wewe ndio mmesababisha hao wote. Huwezi niambie Dave alikuchokoza. Dave hakukuchokoza. Dave hawezi kuja anakufuata bila sababu. Dave follow you up kwa sababu ulikidnap Champi. That's why Dave alikuja huko. Wewe ndio ulianza kutafuta Dave. Wewe ndio ulianza kutafuta Dave. Ukakuja studio ukachukua mtu wake ya kazi. Ama mnasema kwa nyumba yako, nyumba yako Dave alikuwa anatafuta justice for Grace. I'm also coming up with the analysis because Grace amepatikana. What's the way forward for the OCS? That analysis iko hapo pia nakuja nayo. Sasa mimi nasema vizuri. Mimi nasema vizuri. Huyo jamaa nyinyi wenyewe mmeona na macho venye ako jeuri. Mkifanya makosa yoyote, mkifanya makosa yoyote bila kuwa huyo jamaa, itakuwa funzo kwenu. The guy anataka risasi ya ubongo. But I know Officer Charles na Njagi na Sina Dave will not disappoint me. Jangili umeshika. Jangili umemshika vizuri. Hakikisheni ameonyesha nyinyi mali wao watu wako. Hizo simu alichimba, yeye ndio muziki ni hapo. Na alafu niko na swali hapa. Nyinyi wajambazi ambao wanakidnap watu. Kwanza nachorea. Mlikidnap Grace sai ni mwezi moja. Mwezi miwili around mwezi miwili. Je, mnampeanga nguo ya kubadilisha? Mnampeanga maji ya kuoga? Na chakula je? I know no. None of the above. Mtu kama huyo ni mtu ambaye unamwona sympathy? Hapana. If you people, but what I like most, What I like most, mnawaua nyuma ya kamera. I really appreciate that. Nilisema Dave, itafika mahali hautaona huruma kama mtu anapigwa risasi, kulingana na wenye hao gaidi places wamekupita, wamepita na wewe places ngumu ngumu. It's not a time kuna mtu huruma. Gaidi, mimi najua gaidi si mtu wa kupelekwa cell. Gaidi, so long as umefanya investigation yako umepata ako chini ya serikali, anapewa backup na serikali, hakuna haja mpeleke cell. Hiyo dawa yake ni risasi ya mapua. My good friends, na asema tena, narudia, senior, hakikisheni huyu jamaa akufe. Mimi nasema live on camera, asipokufa amenyanyasa Grace, anasema yeye sio muuaji. What I know, hata huyo OCPD siku yake iko karibu kufika. Bye bye and let's meet to the next episode.